Ujue bana, katika maisha ambayo tunaishi kuna vitu ambavyo vinatokea na vitu ambavyo binadamu tunaviona na tunazungumza. Sasa leo nakuletea moja kati ya story ambayo wewe pia kama shabiki wa industry hii ya burudani utaniambia nini mtizamo wako. Anyway, kabla ya yote naomba uniambie hapo chini katika box la comment unapatikana mkoa gani na hii Ramadhani Karim unaitimiza ukiwa mkoa gani. Mtu wa kwanza kucomment nitampa zawadi kabla ya Ramadhani kukamilika, kabla ya Ramadhani kuisha. Leo moja kati ya big story ni kumhusu Hamisa Mobeto na mume wake kipenzi Key Master Aziz Ki. Imekuwa ni story kubwa ambayo kila mtu amekuwa akizungumzia. Binafsi yangu nitatoa maoni yangu, lakini pia nitakuachia wewe nafasi ya kufahamu nini ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa hawa wawili kwenye mahusiano yao ya kimapenzi. Hamisa Mobeto ni mwanamke ambaye kwa kumtizama ni mzuri sana, ni mrembo sana. Ni mwanamke ambaye amepitia changamoto nyingi, ni mwanamke ambaye kapitia maisha magumu, maisha ya kupanda na kushuka, lakini baadaye kila mtu akaamini kwamba Hamisa ni mwanamke pekee ambaye Tanzania hii hajaweza kutetereshwa na mwanaume yoyote yule, haijalishi mwanaume ni maarufu ama ni mashuhuri kiasi gani. Ujue nikukumbushe tu, Hamisa Mobeto alishawahi kutembea na Diamond Platnumz na wakapata mtoto mmoja, ijapokuwa Diamond ilionyesha kwamba yule mtoto bado hajamtambua kwa sababu ambazo anazifahamu yeye. Mtu wa pili alikuwa ni Vunja Bei, pia ameshawahi kutembea naye. Majizo pia ameshawahi kuwa naye katika mahusiano. Ricky Rose pia alishawahi kuwa katika mahusiano naye, lakini pia bila kumsahau Mghana ambaye alikuwa anafahamika kama Kelvin, ambaye mahusiano yao yamekatika hivi juzi kati tu hapa kabla ya yeye kukutana na Key Master ama Aziz Ki kutokea Burkina Faso. Lakini pia kuna wengine walishawahi kumuhusisha kwamba Hamisa Mobeto alishawahi kuwa katika mahusiano na Jaguar, yule ambaye ni msanii wa Kenya ambaye pia alishawahi kuwa mbunge kupitia tiketi ya huko nchini Kenya. Sasa haya yote ni mambo ambayo yalishapita huko. Sasa hivi tunaganga mambo mapya ambayo sasa hivi yanaendelea. Wengi wamekuja na kuzungumza kwamba Aziz Ki inawezekana kuna kitu ambacho amewekewa na ndo sababu ya yeye kufunga ndoa na Hamisa Mobeto. Hayo yote tunayapiga chini, tunakuja kuangalia nini ambacho kipo na nini wadau wa burudani wanakizungumza kwa sasa hivi. Sasa hivi big trend na story kubwa ni kwamba asilimia kubwa ya mashabiki wanasema kwamba Hamisa Mobeto na Aziz Ki ni kama Aziz Ki ndo anampenda Hamisa Mobeto, lakini Hamisa yuko na Aziz Ki kwa sababu ya nadhani umenielewa. Watu wengi wanazungumza kwamba Hamisa yuko comfortable pale ambapo anakuwa na Aziz Ki. Kama umeangalia kuna baadhi ya clip ama video ambazo zilikuwa zinasambaa zikimuonesha Azizi akisherehekea birthday yake na Hamisa Mobeto ambaye ni mke wake, lakini Hamisa hakuwa comfortable kabisa, hata kumkisi tu. Ukifuatilia jinsi ambavyo anamkisi utajua ni jinsi gani mashabiki wanaumia, kwa sababu wanamuona Azizi ni mtu ambaye anaishi na mwanamke ambaye mwanamke hayupo comfortable na yeye. Yaani anakuwa kama anakaramba kambwa hivi. Kumkisi mdomoni kwake ni kesi nzito sana, kesi ya mauaji. Ila mashabiki nyie mna maneno kweli kweli aisee. Anyway, sasa hizi story ndizo ambazo zinaibua mambo mengi sana na kusababisha mashabiki waanze kuzungumza kwamba Hamisa Mobeto na Aziz Ki hawaendani. Wewe pia ni shabiki ambaye umekuwapo toka Hamisa Mobeto akiwa na Diamond Platnumz na akiwa anapitia mahusiano tofauti tofauti. Umeona lifestyle ambayo walikuwa wanaishi. Je, unadhani zile lifestyle zote ambazo amezipitia Hamisa kwa Aziz Ki, je, anazionesha? Ama nini mtizamo wako katika maisha ya mahusiano ya Hamisa Mobeto yote ambayo umeshawahi kuyafahamu? Unadhani ni mahusiano gani ambayo Hamisa Mobeto hayupo comfortable nayo kabisa tena kabisa? Yaani ni kama anajilazimisha tu ili mradi gurudumu lisonge mbele. Si unakumbuka pia mamake Aziz Ki aliwasha moto pale katikati kabla ya harusi kufanyika kwamba hajamruhusu mtoto wake aolewe na huyo binti, lakini pia hakutoa kibali cha Engineer Hersi Said awe ni msimamizi wa mtoto wake, na maneno makali sana yakatembea, maneno makali yakasambaa mtandaoni. Wadau wakasema haya mambo yatapita, lakini sisi ambacho tunakihitaji, tunahitaji ndoa, Azizi abaki nyumbani amuoe binti wetu mrembo ambaye ana urembo usiochuja.
Hayo yote yakapita, lakini sasa hivi mtihani mkubwa ambao Hamisa amebaki nao ni mtihani wa mashabiki ambao wanamshabikia Hamisa kama public figure, lakini mtihani wa mashabiki wa klabu ya Yanga pale ambapo wanamuona Aziz Ki perform, lawama zote zinaenda kwa Hamisa Mobeto. Pale ambapo wanaona Aziz Ki kuna makosa anayoyafanya uwanjani, nje ya uwanja, basi lawama zote zinamwendea Hamisa Mobeto. So nakumbuka hapa juzi kati katika mechi ambayo Young African walikuwa wanatakiwa kwenda kupambana vikali na klabu ya Pamba, Azizi alichelewa ndege. Kwa hiyo ishu kubwa ambayo ilizungumzika pale ni kwamba Hamisa Mobeto ndiye sababu ya kufanya Azizi achelewe ndege. Lakini bahati nzuri alienda Mwanza na akacheza mchezo kidogo, ikafuta zile stori kubwa ambazo zingeibuka endapokuwa Azizi asingefika siku hiyo katika mchezo wa Pamba dhidi ya Young African. Kwa hiyo ishu kubwa sasa hivi Hamisa anayokumbana nayo ni pressure ya mashabiki. Akishindwa kuimudu, akishindwa kuiwini, basi tunaamini kwamba hii ndoa yake itakuwa ni ndoa fupi sana, kwa sababu ni ndoa ambayo inaandamwa na maneno ya mashabiki, ni ndoa ambayo ina criticism ziko nyingi sana, ni ndoa ambayo kila kukicha yanaibuka mambo mapya. Sasa wewe mdau wa burudani, wewe mdau ambaye unafahamu nini ambacho kinaendelea katika industry ya muziki, industry ya michezo, hebu niambie ushuhuda wako katika haya machache ambayo umeyaona. Unaamini ndoa ya Hamisa Mobeto na Aziz Ki itadumu kwa muda gani? Kama unawaombea idumu, basi endelea kuwaombea, lakini kwa presha kubwa ambayo inamwandama Hamisa Mobeto pamoja na Aziz Ki na stori nyingi ambazo zinarudishwa kutoka nyuma huko, baadhi ya maisha ambayo ameyaishi Hamisa Mobeto yanasababisha criticism kuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Wewe ni mdau pekee ambaye nilikwambia nitakuachia nafasi ya kuniambia maoni yako. Je, unadhani Aziz Ki na Hamisa Mobeto ni watu ambao wote wanapendana, ama Azizi anampenda Hamisa na Hamisa hayupo kwa Azizi kwa sababu ya mapenzi, bali kuna nafasi ya kitu kingine ambacho yeye kakipa moyoni mwake ndicho kinachofanya aendelee kuwa na Aziz Ki? Anyway, niachie maoni yako hapo chini katika box la comments. Got by the name, naitwa Jimmy. Hii ni Bongo Star Media. Kila siku nitakuletea stories za burudani na stories zote ambazo ziko on fire, on peak. Cha msingi subscribe hapo chini katika alama nyekundu, kisha niachie comment yako katika box la comment ili tuende sambamba. Ambaye atakomenti mkoa ambao anapatikana na akiwa amefunga hii Ramadhani, basi nina zawadi yake nzuri kwa ajili yake. See you next time. Bye bye.